Kivurugu. Ndio maana nakwambia unakosa mengi.
Kwa kweli, maana sio kwa ubuyu huo.
Mimi masuala ya ndoa hata sitaki hata kuyasikia kabisa.
Yaani ubuyu uko hot. Baby ananitake care jamani. Ndoa tamu. Kwani wewe na Daniel imekuwaje?
We. Sitaki hata kuongea mwenzangu.
Jamani, mjini hapa mtu atakunyima chakula lakini sio maneno.
Huyo bwana kama
Karibu mume wangu.
Habari zenu?
Salama nzuri shemeji.
Mume wangu.
No.
Samahani.
Yes.
Wale ni mashosti zangu nimesoma nao chuo.
Oh, chuo. Ni visu? Visu kweli kweli. Ah, yule mwenye nywele ndefu yule mweupe anaitwa nani?
Yule anaitwa Sesi. Shosti, baba mjengo hataki hata kuwaona. Jamani, kwa fanyeni tu mwende, tutawasiliana siku nyingine.
Mbona ghafla? Kwa nini?
Yaani tena wewe ndo hataki hata kuona. Twendeni jamani, siku nyingine tutawasiliana. Jamani, twendeni jamani. Ai.
Ni visu? Visu kweli kweli.
Karibu.
Asante. Wakubwa wanafaidi sana. Ungekuwa unaendelea kwangu.
Toka huko. Sasa uliniacha.
Nikuacha wapi? Tuliachana bwana. Unajua mambo ya first year. Jua ingekuwa nakumbuka mbali sana.
Eti?
Yeah. IFM ilinikutanisha na Tina. Umenitenganisha na Tina. Baba tena. Shapo.
Karibu baby. Nilikuona tangu mbali. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Thomas. Nimesoma naye chuo, yeye anafanyia Iringa. Na ametuletea na zawadi.
Karibu bwana.
Asante.
Mume wangu mzungu.
Kuwa na amani, sawa?
Wewe ndio classmate wa wake za watu? Wewe ndio classmate wa wake za watu? Sitaki kusikia chochote. Toka kabla sijakugeuza mishikaki. Fisi wewe. Kimya! Unatumia upole wangu vibaya. Tangu lini umesikia mwenye kipilipili akawa mzungu?
Nisamehe mume.
Wanaume, usije ukadanganyika na sifa za kijinga. Eti o, mume wangu mimi ni mzungu. Uclassmate uliachwa darasani, utakuja kulea watoto sio wako. Ndoa na iheshimiwe.